Forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, haya, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari. Haya, haya, shime tujiunge, haya, haya, shime tujiunge, haya, haya, shime tujiunge, kujitenga hatari.
Solidarity Mshikamano.
Forever. Daima.
Viva msajili, viva!
Viva!
Solidarity!
Forever.
Solidarity!
Forever.
TALGWU!
Chama imara, huduma bora kwa wanachama.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nawashukuru sana. Pili, naomba kushukuru kwa kunialika nije kwenye kikao kuwafungulia mafunzo haya muhimu sana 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 kwa ajili ya chama chetu. Ukiwa na watendaji wenye kuelewa majukumu yao na wenye kujua mipaka ya kazi yao, inakuwa rahisi kukiendesha chama. Lakini tu sio rahisi kukiendesha chama, lakini mnawapa nafuu meza kuu kubuni zaidi namna ya kupeleka chama mbele badala ya kugombana na watu ambao ni washauri wa karibu sana kwenye chama. Na imani wote mnajua majukumu ya kamati ya wajumbe wa kamati ya utendaji ya chama cha TALGWU. Nyinyi ndio injini ya chama, na ofisi yetu sisi huwa inapenda kuona kamati ya utendaji inashiriki kikamilifu kuhakikisha chama kinasonga mbele. Huwa nina tabu moja pale, mtu akileta malalamiko huwa nauliza yamepita kwenye ngazi gani ya chama. Hasa huwa nauliza umepeleka kwa katibu mkuu? Ndio, katibu mkuu aliita kuti. Kwa hiyo huwa napenda kuuliza vile ili nione kwamba vile vyombo vya maamuzi na ushauri ambavyo vimeainishwa kwenye katiba ya chama fulani vinatumika ipasavyo, kwa sababu nina imani viko kwenye katiba kwa sababu madhubuti. Sasa unapoona mwanachama analalamika moja kwa moja mpaka kwa msajili, unaanza kujiuliza, je, huyu mwanachama anajua kweli katiba yake? Lakini pia unajiuliza, katibu wa mkoa ule ama mwenyekiti wake wa tawi na katibu wake wa tawi wanajua majukumu yao? Walishakaa wakaongea naye? Kwa nini huyu mtu analalamika moja kwa moja mpaka kwa msajili? La, kama imefika mahali wameshindwa, kwa nini asimpelekee katibu wa chama? Lakini unaona kwa msajili, unaelewa kuna mahali ambapo hakujakaa vizuri. Nimefurahi kwamba mmejumuika kwa ajili ya kupata mafunzo. Ndugu zangu, mafunzo ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu yanatukumbusha utendaji, lakini pia yanatupa nishati ya kujua vitu vingi na ufahamu na kujadili mambo kwa weledi. Ukiwa una taarifa muhimu na sahihi na unaelewa utaratibu, ni rahisi sana katika kutekeleza majukumu. Na hivi vyote tunavipata kwa kuelimishana na kujadiliana. Kwa hiyo niwasihi kwamba fursa hii ya kupata elimu kwa leo tuitumie vizuri na tuitumie kwa mapana yake. Tuna matatizo, tuna maswala ambayo yanatutatiza kwenye maeneo yetu ya kazi, tuyalete kama visa mafunzo kwenye training hii. Hebu tujadiliane kwa pamoja, tuulize, tujadili, tujifunze. Na ikiwezekana hata tuweke insinuations, kama mimi nikiwa katibu mkuu swala hili ningelijadilije, kama ningekuwa mimi katibu wa tawi ningeshughulikiaje, lakini hili swala limekuwa shida, ninalipelekaje kama ajenda kwenye vikao mbalimbali vya chama. Hivyo vitatusaidia sana kwenye kutujenga, lakini pia kutuwezesha kufanya kazi kwa weledi. Na swala lingine Mafunzo ni gharama. Kila mtu anaelewa kwamba ukitaka kufanya mafunzo yoyote, hata kwenda kwenye kozi fupi, lazima kuna gharama ambazo mtu unagharimika. Sasa tuone na tu value chama ambavyo kinatugharimikia sisi. Kwa hiyo tuchukue muda wetu vizuri, tutumie muda wetu vizuri. Siku hizi simu huwa zinatupotezea sana wakati. Tunakaa mno kwenye simu. Lakini tunatakiwa pia kuweka simu kando kidogo ili tuweze kupata nini hasa ambacho mafunzo haya yamedhamiria, ili kila mtu atakapotoka hapa awe ana kitu ambacho kimeongezeka kwenye uwepo wake wa leo. Na kingine naomba niwashukuru kwa kutekeleza hili, kwa sababu nimeelezwa kwamba lilikuwa ni azimio la vikao vya baraza kuu pamoja na kuti kwamba basi viongozi wapya kila wanapoingia waweze kuelimishwa na wajue nini wanatakiwa kutekeleza. Kukaa na kuazimia kitu halafu kuja kukitekeleza, hiyo ni ishara ya utawala bora, kwamba wewe sio tu mtu wa miadi isiyotekelezeka. Sasa kwenye ngazi ya taifa wamelionyesha hili, tushuke nalo mpaka kule kwa wanachama wetu. Tukiahidi kitu basi turudie kutekeleza na tuwataarifu wale watu ambao walikuwa wametuainishia hicho kitu ama walikuwa na changamoto hiyo kwamba tumeitekeleza na tunaomba kuleta mrejesho kwamba hatua hii ndiyo iliyofikiwa. Naomba niendelee kuwasisitiza kwamba tutumie mafunzo haya vizuri, tujifunze kwa weledi, tuyaache ya nyumbani yawe nje kidogo, tuconcentrate kwenye kusoma ili tuondoke na kitu ambacho kitatusaidia katika kutekeleza majukumu yetu. Na kwa sababu muda umeenda sana, nisipoteze muda wenu, ninaomba niwatakie masomo mema, na ninapenda kusema kwamba mafunzo kwa watendaji wa kamati ya utendaji ya chama cha TALGWU kuhusu utekelezaji wa majukumu yao yamefunguliwa rasmi. Asante sana.
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli ambaye ametoa fursa hii tena ya sisi kukutana hapa kama jamii ya chuo, lakini kupokea ugeni huu huko mlikotoka, na sisi tumetoka nchi nzima, mmekuja mahali hapa kwa sababu ya kujinoa, kujiweka vizuri, ili nafasi uliopewa na wanachama uweze kuitumia ipasavyo. Nataka nirudie kwamba nafasi uliopewa na wanachama uitumie vizuri. Usipopata mafunzo, kama usipopata mafunzo huwezi kuitumia hiyo nafasi vizuri. Wewe ni mhasibu, wewe ni mtu wa taasisi wa takwimu sijui na kadhalika, ndio ulioajiriwa nayo, lakini ukapewa jukumu jingine. Hili jukumu kuna watu wanaolipuuza, wanasema si kiongozi tu wa chama, si kiongozi tu wa chama. Wanashindwa kuelewa kwamba nafasi uliyopewa wewe ya ujumbe wa kamati ya utendaji, ya mwenyekiti wa chama, wa mkoa au wa ngazi yoyote ile, ni profession. Yaani umeingia kwenye profession nyingine, umeingia kwenye fani ambayo fani hiyo inakulazimu kuifahamu, inakulazimu kuijua, ina mambo mengi. Hii fani mlioingia ambayo ndio kuleta hapa ina mambo mengi makubwa. Kama fani hii inakupelekea kuzungumza pension za watu, unadhani ni mchezo? Lazima ujue mambo ya pension. Kama fani hii inakupeleka mahali unatakiwa kuzungumza masuala ya afya na usalama wa wafanyakazi, hilo sio jambo dogo, ni profession. Fani hii inakufundisha namna ya kukaa na mwajiri meza moja, kujadili masuala ya wafanyakazi, collective bargaining, negotiation skills, communication skills na mambo mengi mengi mengi, mambo ya gender, mahusiano mahali pa kazi, ni mambo mazito, mpaka international affairs, mpaka namna ya kuandaa wafanyakazi wetu wanaokaribia kustaafu, kuandaa kwa wastaafu vizuri, wasistaafu wakapata misukosuko, hata hajaenjoy, hajafurahia hela zake, anaondoka kwa sababu ya frustrations na mambo kama hayo. Sisi hapa ni mahali panaitwa tulizo la wastaafu hapa. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho mtakuwa hapa, Hamtatoka bure. Kwa vyovyote vile mtatoka na jambo la kuweza kusaidia nyinyi wenyewe, lakini kusaidia na wanachama wengine. Mimi naitwa Hezron Julius Kaya, ni mkuu wa chuo hiki.
Peter Nyamhokya ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania TALGWU. Tuko hapa Mbeya kwenye chuo chetu cha wafanyakazi kwa lengo kuu la kupata mafunzo au elimu kwa viongozi wetu wa kamati ya utendaji ya taifa. Tunafahamu fika kwamba wajumbe wa kamati ya utendaji ya taifa ndio wasimamizi wa shughuli za kila siku za ofisi ya katibu mkuu. Wana vikao vyao vinavyokaa mara 4 kwa mwaka, vikao vya kikatiba, lakini pia tunavyo vikao vya dharura kama vitahitajika, tunawaita na wanaweza kukaa na kutoa maamuzi yanayolenga kusimamia shughuli za kila siku za katibu mkuu. Uchaguzi mkuu umefanyika ndani ya mwaka mmoja uliopita, na katika kipindi hicho chote hatukuwahi kupata fursa ya kufanya mafunzo. Kwa hiyo tumeona kipindi hiki kabla tujamaliza mwaka tuweze kukaa na kutoa elimu kwa ajili ya wenzetu hawa wajumbe wa kamati ya utendaji wafahamu majukumu yao, mipaka yao na wajibu wao kwa ofisi ya katibu mkuu na kwa wanachama kwa ujumla. Tunafahamu wanatoka kila mikoa, lakini yako masuala ya kitaifa ambayo yanatakiwa kujadilika kitaifa, yako masuala ya maslahi ya wanachama wanayotakiwa kuyajadili kama maslahi ya wanachama, lakini yako maslahi ya chama chenyewe ambayo yanatakiwa kulindwa na hawa wajumbe wa kamati ya utendaji. Lakini ipo miiko ya viongozi wa vyama vya wafanyakazi, lakini ziko taratibu na tamaduni za viongozi wa vyama vya wafanyakazi, maanake kila mahala pana mirindimo yake. Kwa hiyo tunaamini hizi siku tatu watakazokaa hapa na kupata mafunzo chini ya walimu wabobezi walioko hapa na walimu wengine kutoka nje ya taasisi ambao wamebobea katika masuala ya vyama vya wafanyakazi na uongozi wa vyama vya wafanyakazi na sheria za kazi kwa ujumla, watashiba na hatimaye watatoka hapa wakiwa watu tofauti.
Kwa majina naitwa Beda Nathan Kihindo, ni mkuu wa idara ya elimu, jinsia na uhamasishaji wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa Tanzania TALGWU. Katika idara mojawapo majukumu ambayo tunayofanya ni kuhakikisha kutoa elimu kwa wafanyakazi, kwa lugha nyingine sasa wanachama wetu ambao tunao. Tumekuwa na tendency kila mwaka kutoa mafunzo katika makundi mbalimbali ya viongozi. Tulianza mwaka jana, tulitoa mafunzo kwa wenyeviti wa mikoa ili waweze kujua majukumu yao wanapokuwa wakitumikia watumishi ama wanachama mahali pa kazi. Lakini pia tukawa na kikao cha baraza kuu ambacho pia tulitoa mafunzo ya kuweza kuelimisha wao kama wajumbe wa baraza wanaoshughulikia masuala ya sera wajipange vipi kuhakikisha kwamba wanatimiza majukumu yao katika kuwasaidia watumishi mahali pa kazi. Lakini pia tulikuwa mwaka huu tumekaa na walemavu kwa wawakilishi watu wenye ulemavu Tanzania nzima kwa kila mkoa. Jukumu ni lile lile, kuwapa elimu na kuwapa maarifa na mbinu mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba wanajipanga vipi kuhakikisha wanahudumia wenzao mahali pa kazi ili waweze kupata haki zao za msingi wanapokuwa mahali pa kazi. Lakini pia kwa mwaka huu pia tumeona ni muhimu, tuna kamati ya utendaji ambayo inasimamia shughuli za kila siku za chama, kwamba waweze kupata mafunzo mbalimbali ili waweze kusimamia vizuri, kumshauri vizuri katibu mkuu kuhakikisha kwamba anatimiza majukumu yao na wanachama wanapata haki zao na tunawawakilisha vizuri wanapokuwa mahali pa kazi. Kwa hiyo tutaendelea kutoa mafunzo kwa makundi mbalimbali. Tutakuja kamati ya ushauri wa wanawake, tutakuja vijana, hatimaye kwa viongozi wote wa matawi Tanzania kuhakikisha kwamba wamepata elimu ya namna gani ya kuweza kuwahudumia watumishi au wanachama wetu wanapokuwa mahali pa kazi. Kwa hiyo tutaendelea na utaratibu huo mwaka hadi mwaka, kuweka bajeti ya kuhakikisha kwamba tunawafikia watumishi wote mahali pa kazi waweze kujua wao wana wajibu gani na wanadai vipi haki zao wanapokuwa mahali pa kazi.